Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili.
Na kikosi cha Simba umekitazama vizuri. Mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United wameshinda mabao 3-0. Namna ambavyo wamecheza mwalimu, unaona kwamba kuna mwelekeo kwa Simba Sports Club au wanabidi wasubiri kwanza?
Yes, subra yavuta kheri, na hii ni iko wazi. Mnapokuwa na mabadiliko ya kikosi kwa asilimia kubwa kama ambavyo Simba wamefanya, mnapokuwa na ingizo la mwalimu mpya, ni lazima time iwe kila kitu. Ukitaka kuendana na pressure kubwa katika hatua za kwanza, hapana, timu haitaweza kufanya vizuri. Lazima mwalimu implement philosophy yake, wachezaji waipokee philosophy, waitumie philosophy yake, timu ndio inaweza kumove kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Wapo walimu ambao katika short term wanapata mafanikio ya pap pap, lakini kwetu sisi huyu mwalimu kaingia dirisha kubwa, maana ana miezi 10 ya kimashindano ambao ni kutoka Agosti mpaka Mei. Kwa hiyo hapa wamwachie muda huu akiangalia anaitengeneza timu huko anakwenda kushindana, nafasi ikitokea kuwa bingwa ni vyema atakuwa ameachieve kwa haraka, lakini kikawaida timu inapobadilika kwenye maeneo yote, wachezaji 18 wapya, coach mpya, huwa inakwenda slowly kwenye adaptation.
Tumetazama ligi kuu, turejee katika michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa Afrika. Young Africans imeendelea pale pale ilipoishia. Malengo yao ni kucheza fainali. Upo huo uwezekano, ingawa imekuwa ni haraka zaidi swali hili.
Yes, upo sahihi pia na swali zuri pia nikupongeze. Na kweli ukishakuwa umemaliza wanasema kwamba ukisoma vitabu vyenye episode au vyenye series, kwamba ukimaliza ukurasa mmoja unafungua ukurasa mwingine, ukifunga kile kitabu unafungua kingine. Yanga sasa kacheza kwenye makundi kwa ushiriki mzuri na ushindani mkubwa, kacheza kwenye hatua robo finali, target yake inatakiwa ianzie kwenye robo finali kwenda kwenye finali. Kwa hiyo wapo sahihi kwenye target hiyo, lakini wana mpango gani wa kutimiza maazimio yao, fikra zao? Kuna kitabu kimoja cha mtaalamu mmoja wa football anasema kuondoa shughuli ipo kwenye kuondoa paperwork kwenda kwenye uhalisia. Yaani michoro yetu, program za soka ziko kwenye maandiko la kocha, lakini kuzitoa pale na kuziimplement zikatumika on pitch ndio shughuli ilivyo ipo kubwa. Sasa Young Africans anakusudia kwenda finali na akacheze finali, na Mwenyezi Mungu akimjalia ataweza kucheza hata hiyo finali, sioni shaka. Lakini anajiandaa vipi kukabiliana na wale majanti wa Afrika hasa kwenye hatua robo finali? Unajiandaa ukiwa na mpango mkakati wa kucheza labda nusu finali na Wydad, Esperance, Ahly, Mamelodi ambao walikutana nao. Hawa ndio wenye tabia zile za kwenda kwenye finali, si ndivyo? Je, umejiandaeje dhidi yao? Umesajili wachezaji vizuri ambao wanaweza kubato na timu hizi ambazo kufika hatua hizo kwao ni common. Hasa ukiwatoa Mamelodi, lakini watu kama TP Mazembe na nani huwezi kuwaacha nyuma. Kuna aina ya timu zisizozidi 8 ndio zina tamaduni ya kuingia mara kwa mara kwenye finali. Kwa hiyo unapotengeneza kikosi chako uangalie against wao utakavyokutana nao unafanya kitu gani. Kwa hiyo ili wacheze finali wakifanya maandalizi mazuri jinsi ya kumkabili Ahly, Esperance, hawa wakina Wydad, anaweza kucheza finali na akawa bingwa pia.
Kuwepo na mastaa wengi kwenye kikosi pia haiwezi kuwa changamoto kwa mwalimu.
Haiwezi kuwa changamoto. Yes, kiukweli ana mastaa wengi, ni swala ambalo alihitaji darubini kulikuza, unaliona through naked eyes, lakini as a coach unakuwa unajua kabisa first 11 yako ambayo tunaita first choice, kwa sababu kuna wachezaji wengi wanakuwa na sifa ya kuingia kwenye kosti ya kwanza. Sasa wale unaoorodhesha kwenye kosti ya kwanza, lakini wale wanaobaki kama kwenye quality hiyo, bado unakuwa na njia ya pili, option ya pili ya wachezaji walio mahiri zaidi. Kwa hiyo ana upana wa kikosi, kitu ambacho kinaweza kikampa faida. Lakini akilini mwake ninaamini anajua namba 1 wangu nani, namba 2, namba 11, ninapokuja kufanya sabu ni akina nani nitawaingiza kama nafasi ya pili. Yeye coach kichwani mwake ili analijua. Na kwa professionalism, expertise alionayo Gamondi, ukiniambia hichi kitu hana first 11 akilini mwake, atakuwa hautendei haki mpira au hatuambii ukweli, lakini yeye akilini mwake anajua. Na niseme kwamba wamekuwa na wachezaji wengi, anayetoka anaingia viwango vyao vinakuwa vitofautiani sana. Kinachofanyika ni sheria namba 3 ya FIFA ambayo inasema watacheza watu 11 kwa wakati mmoja, wakipungua wacheze watu 7. Lakini nowadays room pia ya substitute imehama kutoka kwenye watu watatu kwenda kwenye watano. Kwa mchezo mmoja unaweza kushiriki watu 16. Kwa hiyo ana nafasi kubwa ya kuwatumia wachezaji hawa kwa mapana yake.
Wengi wanaona kama Chama nafasi yake ni ndogo sana Young Africans. Kweli mwalimu?
Hapana, ana nafasi kubwa sana, ana nafasi kubwa sana. Na yani ana nafasi kubwa ya kuweza kucheza. Kinachotakiwa kwenye timu huwa kuna taratibu za kuingia. Kwa wakati anakuja wale ile tunasema wale wachezaji watatu waliotengeneza utatu mtakatifu ndani ya Yanga, Pacome, Aziz Ki na Max, angekuwa ametoka mmoja wapo kwenye dirisha hili, na maana Chama angekuja kama replacement wa hizo nafasi, kwa sababu wote wanacheza pale kwenye idara ya kiungo, iwe namba 10, namba 11, namba 7, ndio tunasema idara ya kiungo. Angekuja moja kwa moja kuingia kwenye kikosi, lakini kwa kuwa kawakuta wale walikuwa na combination nzuri, walikuwa na dominance nzuri, kwa hiyo lazima aje mdo mdo tunasema, lakini mdogo mdogo. Baada ya kuingia amefanya nini? Umeona wiki mbili hizi performance yake, super performance, anaenda kumwassist Naniu Mzize kwenye counter attacking, ile tunasema combination counter attacking, nipe nikupe. Mwalimu wangu mmoja alikuwa anasema mtwange akutwange mnaondoka, si ndivyo? Wamepata magoli juzi, ameingia kwenye score sheet kwenye goli katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Vitalo, anakuja anatambulisha kwamba sasa nimefika kwenye timu, nahitaji nafasi.
Sawa, tumalizie na kombe la shirikisho. Coastal imekuwa unyonge.
Wana Mangushi.
Wana
Wana Mangushi, mimi nikiwa mdogo dogo sana na waona wanacheza fainali na Kenya Breweries. Mimi nilikuwa udaganya kati hizo, akina Juma Mgunda ndani ya picha, akina Razak Yusuf Kareka, akina Kasa Musa, akina Yasin Napil, akina Douglas Muhani, Saidi Kolongo, Ali Maumba, akina Miss Makene. Naiona ile Coastal Union bora, eh? Yes, lakini nadhani walitaka kurudi tena kwa njia ya pili hii ya mabadiliko ya mashindano katika miaka ya karibuni, lakini hawajaiandaa timu yao kwenye level ya mashindano yale. Kile kilichotokea kwenye mchezo wa kwanza, yes, kinasema kabisa kwamba hawakujiandaa katika level ya mashindano haya.
Uliona tatizo lilikuwa nini kocha kwa Coastal?
Sikosi bahati nzuri sana nimeangalia mechi zao kwanza za CECAFA kama sehemu ya kuaddress kule. Bado timu haijaungana, wameruhusu wachezaji wengi wenye uzoefu kutoka ambao wangeweza kuwasaidia. Unavyofanya recruitment ya mchezaji mpya, na bahati nzuri awe anatoka labda ligi ya humu ndani, kuiadapt timu inaweza ikaenda kwa kasi, lakini kama una foreigners 4 5 na wanakuja kuanza kucheza football ina tamaduni zake, ili upate uweze kucheza uwanjani. Inaanzia nyumbani kwenye aina ya vyakula, kacha ile ya watu wanaokuzunguka nini, lugha, ina vitu vingi ambavyo vinaweza kutengeneza neno tunaposema combination. Combination haiji kwenye kucheza tu. Sasa leo na mkongomani kaja siku mbili kabla mjaondoka, sio kaja, timu pale haiwezi kuaccelerate vizuri kwa kazi ya pamoja. Kazi inaweza kufanyika kwa timu kwa kupitia hapo ni individual ability. Huyu anaweza hichi akifanya, anaweza sana hii aifanye, ili mradi timu ipate matokeo. Lakini nafikiri wana kazi kubwa sana kuitengeneza timu yao na hasa kugeuza matokeo ambayo yamepatikana kule Angola.
Kwa kifupi sana, Azam pia kwa APR ugenini.
Wachukue tahadhari kubwa. Azam wana wachezaji wazuri sana, lakini kuna kitu ambacho Azam wanafeli. Match determination. Ari ya mapambano, wa kuipambania timu kutoka kwa wachezaji. Ukiangalia mdogo wetu Faisal, nimpongeze sana. Ndio anaonekana ku step up, lakini ukija kuzunguka professional wenzake wa mataifa mengine wale akina Jibril Sila, akina Blanco, bado hawatoi contribution kubwa kusupport kipaji cha Fei. Yes, kwa hiyo timu kama ina matabaka kwenye kucheza, mmoja ana shoot, yani ana step up, wengine wanarudi nyuma. Hawafanyi kazi ya pamoja kwa asilimia kubwa. Nafikiri ni jukumu la Dabo kuitengeneza timu kiufundi, ni saikolojia, watu wakajitambua wako hapa kwa ajili gani na mahitaji ya Azam ni nini, wanaweza kusonga mbele.
Asante sana mwalimu.
Okay, asante sana.
Asante sana. Mtazamaji wa J&R Mtita TV, umemsikiliza huyo mwalimu Tigana amezungumza kile ambacho amezungumza. Tumeangazia kidogo kombe michuano ya ligi kuu kama ambavyo imeanza, lakini pia na michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa Afrika. Siongezi sana ambacho amekizungumza mwalimu Tigana. Mbele yako ni David Felician D7, lakini nyuma ya kamera hapo ni Babu Wali tumbaya kabisa. Tunapewa nguvu kubwa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunapatikana maeneo mbalimbali. Kumbuka tuko Buguruni Rozana, lakini pia Tandika, Temeke, kote kule na Kigamboni yote tumeiteka. Yote kwa ujumla tupo kule. Huduma mbalimbali zinatolewa. Wewe ukiwa mwanaume, ukiwa mwanamke, fika katika maeneo hayo utapata huduma nzuri kabisa. Asante na nikutakie siku njema.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine: somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.